Straight up kutokea nchini Nigeria mpaka Marekani, eh? Huyu hapa ni Rema ambaye anapatikana katika record label ya Mavin kutoka kwa Don Jazzy. Na sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinaendelea kupitia Rema, ukiwa umefuatilia mitandao ya kijamii utaona kuna video na trend by the way ikimwonyesha Rema akiwa na msanii mkubwa kinoma noma kutokea Marekani, mwanadada Selena Gomez ambaye alibahatika kuweza kuhudhuria show aliyokuwa anaifanya Rema pale nchini Marekani. Hii imekuwa ni story kubwa kinoma noma, na kitu ambacho kimefanya hii story kunoga zaidi ni pale ambapo Selena Gomez alipokuwa anamkiss kiss, anampiga mabusu ya kutosha msanii Rema. Hii inaonyesha Selena Gomez ameelewa mziki, si unaelewa, ni zile kazi anazofanya Rema sio za kitoto. Kwa hiyo amemdatisha mtoto huyu wa kizungu. Watu wengi pia wamefika mbali kwa kusema kwamba angalie Rema, asije akajikuta anaangukia kwenye penzi la mtoto mkali Selena Gomez. Ukitegemea pia Rema anasema ni mwanaume ambaye ni bikra, hajawahi kabisa kushiriki tendo na mwanamke yoyote. So hii pia inamweka katika sehemu mbaya sana Rema, kwa sababu kukutana na hawa watu bana, lazima kidogo akili iruke na vitu kama hivyo hapo. Dondosha comment yako kupitia hii video unayoiona hapo, makisi ni mengi sana. Unategemea labda tutegemee pia collaboration kutoka kwa Rema pamoja na Selena Gomez. Yote yanawezekana pia kutokana na hii combination. Ameposti Rema kupitia Instagram yake kwa kumtagi Selena Gomez na Six Black ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika hiyo show yake aliyokuwa anaifanya, na by the way amekill. Ukitegemea pia ngoma yake ya Calm Down imefikisha zaidi ya watazamaji milioni 100 pale YouTube na kitu. Hii inaendelea kudhihirisha ukubwa wa Rema katika upande wa dunia kwa sasa hivi. Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa CK, your daily host. Thank you for your time.
Cos'hai?